Haina noma mwanangu, tutoke basi tukasambaze jalamba. Tuwe kama maswahaba ya Mtume mwanangu. Watu watatukubali tu mwanangu. Kikubwa kula kula daku, tunapiga ngoma mwanzo wa mwisho mpaka watu waamke. Salamu alaikum mama.
Waalaikum salamu mwanangu. Unaendeleje na masomo?
Masomo yanaenda hivyo hivyo mama, namshukuru Mungu.
Hapo ndipo napokupendea mwanangu. Naomba mwanangu usome kwa bidii. Mwenyezi Mungu akujalie mwezi mtukufu wote ukiisha insha Allah uwe umeumaliza umsaafu. Yaani hata siku tu ikatokea wazazi wako tukatangulia mbele ya haki, utatuswalia we mwenyewe au tuhangaika kutafuta mashehe. Sawa mwanangu?
Insha Allah mamangu, nitafanya kama unavyohitaji. Nitasoma kwa bidii ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, nitahakikisha msahafu wote naumaliza.
Insha Allah mwanangu, kama utafanya kama maneno nayokuambia. Yaani ukimzingatia Mwenyezi Mungu wako ndio itakuwa ni vizuri. Sema kuna kitu nilikuwa nataka nikuulize. Hivi vile viazi vilivyokuwa vipo kule jikoni, wewe ndio umevila?
Mama, mimi mbona sijala viazi? Na alafu isitoshe mimi ndo nafika sasa hivi kutoka chuo. Alafu jana usiku mama, si nilikwambia mimi kesho nitafunga. Mimi unavyoona hadi sasa hivi nimejitahidi. Sasa hivi sijui saa 8 nimekaza hadi sasa hivi mimi sijala. Kwani hivyo viazi uliviweka wapi mama? Angalia angalia vizuri, mimi sijala viazi mbona?
Basi usijali. Yaani nilivyokuwa nauliza hivyo nilikuwa nataka nifahamu viazi hivyo vimeliwa na nani. Na nishajua aliyekula viazi. Humo ndani tulikuwa tupo wawili tu. Yaani nilikuwa nipo mimi pamoja na baba yako. Baba yako akawa anasema eti viazi umekula wewe. Mara akawa anasema sijui kala paka. Toka lini humo ndani kwa kuna paka? Wewe mwanangu, cha kufanya, nenda kavue nguo zako, kaweke begi lako pembeni, kaoge, katulize mwili. Mimi nitajua namalizana vipi na baba yako. Sana jifanya muuni huyo. Alafu anaogopa kafunga jitu zima linashindwa kujishikilia. Linaogopa limefunga. Sasa linaniogopea mimi au anamwogopea Mola wake? Ngoja nikamalizane naye huko nje.
Hii kumbe baba hajafunga. Asa mbona usiku aliamka akala daku? Ana maana gani sasa kula viazi na wakati alisema amefunga? Yaani baba naye anashindwa hata kujishikilia. Yaani hata muogopi Mungu. Mi viazi mama mimi sijala. Kamuulize vizuri huyo huyo baba, mimi sijui.
Hivi we babako namuona na akili timamu yule? Yaani babako ni bongolala, chizi kupitiliza, kinyesi takataka. Yaani anashindwa kufunga tu mfungo wa mwezi mmoja, unamshinda. Kama leo ameshindwa kukaa tu siku nzima, akamcha Mwenyezi Mungu kwenda msikitini kuswali pia kumemshinda. Mimi nimekaa nyuma huko nafuafua nguo, nasikia mavyombo yanalia huko. Mbungulungu, mbungulungu. Kumbe alikuwa ni baba yako. Na nahisi yeye ndo kala viazi. Ngoja nikamalizane naye. Wacha kufanya mwanangu, hata usije huku nyuma. Ngoja nikamalizane naye. Wewe nenda ndani huko kalale kapumzike. Sawa?
Sawa mama. Mimi ngoja nikapumzike.
Hivi huyo mme wangu kwani ana matatizo gani? Sasa kama angekuwa hataki kufunga sangekuwa anasema, kuliko anajishindisha mchana kutwa ali chochote, alafu anamwongopea mtu eti nimefunga. Hasa ananiongopea mimi au anamwongopea Mungu wake? Linaniongopea kabisa eti mke wangu nimefunga. Kumbe linanivizia tu, nikitoka linaingia jikoni linakula. Ona sasa hapa kaumbuka. Eti nimefunga, kamsingizia mtoto na Mungu kamuumbua. Mtoto watu kumbe kajifungia. Afu linakuja linaongopa eti nimefunga. Au viazi hivyo amekula paka. Humu ndani kuna paka katokea wapi? Ngoja leo utanieleza. We mme wangu! Mme wangu!
Mke wangu.
Hebu njoo huku. Haki ya Mungu, yaani leo nipo tayari anitoe nje ya mfungo, lakini sitokubali kufuga kobe ndani ya nyumba yangu. Yaani jitu linaniogopea kabisa limefunga. Napoteza muda wangu liandalia iftari, alafu kumbe linashinda linakula viazi vya mtoto. Yaani hata mtoto amefunga, afu lenyewe linashinda linakula. Hivi kweli hili janaume kweli? Hebu ngoja lije hapa nitamalizana nalo.
Da, asalale. Mtume kishanuka huko. Sharifu sijui kamwambia nini mama yake. Da, mtu mzima naenda kuumbuka. Nitaonekana kabisa ndo mimi nimekula sambusa. Ila ngoja nikabadilishe kibano huko. Yaani mimi nakaza mwanzo mwisho. Nitalegezaje kirahisi rahisi nionekane mimi ndo nimekula sambusa wewe?
Hivi we mme wangu, kwa nini hauna mshipa hata wa aibu kwenye mwili wako? Wewe ndiye umemwongopea mtoto kuwakala sambusa, na mtoto alikuwa hajarudi chuo. Mungu sio Asumani wala sio Abdalla. Mtoto amerudi hapa chuo, nimemuuliza Sharifu, nikamuuliza zile sambusa za jikoni ndio wewe umekula? Mtoto maskini ya Mungu kumbe amejifungia. Alafu wewe unasema mtoto ndio kala. Mme wangu niambie ukweli, umekula sambusa ujala?
Nahisi mke wangu unauliza swali ambao nishatoa jibu lake. Umeniuliza maswala ya kula sambusa, nikakwambia mimi sijala sambusa. Huko jikoni inaweza kawa kuna paka amefungua hotpoti na akala hizo sambusa akaondoka, au kuna panya wamedondosha hiyo hotpoti bahati mbaya wakala. Sasa wewe muda wote unang'ang'ania mimi kusema ndio nimekula sambusa. Mimi si nimefunga mke wangu.
Yaani hapa naona ubishani utakuwa mwingi. Cha kufanya hapa ni muite Sharifu nimuulize sambusa kala nani, alafu jibu litapatikana vizuri. Wewe si unasema sambusa sijui alikula Sharifu, mara unasema sijui paka. Ngoja nimuulize Sharifu hapa alafu tuone. Maana we mme wangu sikuelewelewi. Mimi nilikuwa nafua kule nikasikia mporopo, nahisi ni wewe kabisa. Wewe ndio umekula sambusa alafu unaogopa umefunga. Na muda wa kufuturu unakula kweli kweli, unajifanya kama umefunga kweli, kumbe wapi, umeshinda tuko bela mchana, alafu unataka kutongopea hapa.
Katika hilo mke wangu haina haja ya kumuita Sharifu. Sharifu sasa ametoka chuo, amechoka, amepumzika. Sasa unataka umuamshe wa nini? Mwache bwana.
Mme wangu, hapa mbele ya Mola wako, kama kweli umefunga au hujafunga, mimi nitaamini.
Da. Mi hapa mke wangu, basi ngoja nikwambie tu ukweli. Maswala ya kuapa hapo afu ukizingatia ilikuwa yaani mimi mke wangu zile sambusa nilizila mimi. Maana tumbo lilikuwa linaniuma. Nilikuwa nalisikia linasokonyola tu, lilikuwa linaniuma. Si unajua mimi na vidonda vya tumbo. Nimeshinda kukaza, kuna muda nilikuwa nikitema mate hayatoki, natoka hewa. Lakini acha kutangaza mbele ya mtoto.
Na nilijua tu kuwa ni wewe ndio uliyekula sambusa. Hakuna yeyote atakayegusa zile sambusa tofauti na wewe. Maana mtoto alikuwa yupo chuo. Hivi kwa nini mme wangu unakuwa na tabia kama hizo? Na ninakwambia leo futari utaliangalia kwa macho, hautokula. Wewe si ushakula sambusa? Kama inawezekana tafuta tu maji ushindilie basi, lakini futari nitakula na Sharifu tu basi.
Oya, yaani kama tulivyokubaliana mwanangu. Tunaanza leo kupiga kula kula daku. Nyimbo ndio zile zile nilizokufundisha mwanangu. Sasa ole wako uchanganye madensa mwanangu. Si unajua mitaa inatuheshimu. Angalia usije ukafanya mambo ya kupuuza puuza, tukaonekana hatuna maana kabisa mtaani hapa.
Mimi siwezi kuharibu mwanangu. Tena nashukuru sana ulivyonipa nafasi ya kuimba, maana ilikuwa ni ndoto yangu muda mrefu sana. Yaani siku moja nije kuwa msanii mkubwa, ni perform kwenye jukwaa na kuwa star mkubwa. Sasa leo nakuhakikishia wataichoma namba mwanzo mwisho. Nitaimba nyimbo zote za kula kula daku mpaka watu heshimu, si unajua mwanangu.
Sawa, hamna noma. Ila angalia mwanangu, usije ukaimba nyimbo za kiuni mbele ya mashehe wakubwa. Tutajivunjia heshima mtaani, tutaonekana wauni tuliopitiliza. Ila maji ukiogea sharti uyavulie nguo. Sasa tushayaoga, basi twende tukakamilishe jambo moja mjomba.
Hivi we mwanangu, umekosa marafiki wote mpaka umeamua kuwa na urafiki na mtu kama yule? Yaani mtu ana tabia mbaya na asiye na stara. Yaani haangalii mtu mzima wala mtu mdogo, kila mtu yeye anamuona kama ni saizi yake. Kiukweli mwanangu, sijapenda hata kidogo mambo alionifanyia leo. Kwanza kanitukana mimi pamoja na wewe mwenyewe, amesema akili zetu zipo kama mishipa ya mavi. Na kitu cha pili tena kingine alichosema, amesema mimi macho yangu yananitoka kama nimenaswa na tope. Hivi ni kweli? Yule rafiki yako ni mzima wa akili au anavuta bangi?
Nani baba? Cha usiku au? Maana sina rafiki mwingine tofauti na huyo.
Kama anaitwa cha usiku, basi kafanana na ngozi yake. Maana pale mchana yenyewe kumuona tu ilikuwa ni shida. Je, usiku si unaweza ukajua ni kivuli? Yule rafiki yako nisimuone hapa nyumbani kwangu. Akija tena tutafikishana mbali. Yaani tunaweza tukapelekana hata polisi. Umwambie kabisa sitaki nimuone mimi hapa.
Yaani kama kakutukana baba yangu, mimi mwenyewe sijapenda katika hilo. Hilo swala sitolikalia kimya. Yaani sitolilazia damu kabisa. Kama anajifanya yeye ni chizi, basi na mimi ni chizi zaidi yake. Yaani ananitukaniaje baba yangu na mimi nikae kinyonge namsikilizia namwogopa. Mtu anilishi, anivishi, alafu nikae nimuogope. Alafu isitoshe nimejuana naye tu ukubwani tu. Anitishi kwa chochote. Ngoja nikaonane naye, nitamuonyesha.
Hapana mwanangu, achana naye kabisa. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni mwezi wa kuchuma mema mwanangu, na sio wa kufanya mambo ya ajabu yasiyompendeza Mwenyezi Mungu. Dunia itamfunza yule rafiki yako. Si anajifanya akapindukia, anajikuta chizi kupitiliza. Mwenyezi Mungu atamuonyesha. Yaani mimi sijapenda kwa mambo alionifanyia, amenitukana na alafu kaondoka. Sema mimi sijaamua kujibizana, nimeamua
Kuonyesha utu uzima wangu, ila na imani dunia ipo siku tamfunza.
Sasa mimi ndiyo dunia yenyewe, nitamuonyesha. Kwa hili baba sitolilazia damu, yaani lazima nitamuonyesha. Haiwezekani aje nyumbani hapa akutukane alafu na mimi nimwachie. Sijawa mpumbavu kiasi hiko.
Kula daku, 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 kula daku. Mwanamke mzuri tabia yake utaijua, akipika ugali tonge mbili kaipua. We, mwanamke mzuri tabia yake utaijua, akipika ugali tonge mbili kaipua. Amina cha upolo, Amina cha upolo, Amina cha upolo, Amina cha upolo. Nimefumania chooni anakula upolo. Nimefumania chooni anakula upolo. Kile nini, kile nini, mselebeko katikati ya bahari, mselebeko mzungu na mke wake, mselebeko anagombania kunya, mselebeko, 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 mselebeko. Yaani nyumba kuimba kote hata kuamka waamki. Nimeimba kula kula daku muda wote lakini hawasikii. Oh, ya kizibo, kama vipi waimbe nyimbo zako waamke hawajomba. Alo, nyie kina nani? Mbona mnatufanya sisi tunashindwa kulala? Muda wote nipo ndani kwenye kitanda nasikia kelele mselebeko mselebeko. Mna shida gani kwenye nyumba za watu? Nyie wauni au nyie ndo wachawi wenyewe? Mbona mnatufanya sisi tunashindwa kulala? Unafanya nini hapa nyumbani kwangu muda huu? Si saa 7 usiku inaelekea saa 8. Unafanya nini hapa eh? Sisi nze. Si hapa si ni maamuma. Tumeunda kikundi tu cha washikaji wawili, tuwe tunaimba kula kula daku tuwaamshe maamuma wenzetu. Maana inatokeaga watu wanalala usiku mzima wanapitiliza awali daku. Na ikitokeaga daku watu wanapika vyakula vizuri alafu wanajikuta awali. Kwa hiyo nikakaa nikadiscuss na mwanangu nikaona kabisa sisi hapa tukisema tuunde masuala ya kupiga daku tutasaidia Waislamu wenzetu. Cha kutoa hatuna, lakini tukaona tujitolee kwenye hilo. Aisee, ni jambo zuri hilo, nimefurahi kama Waislamu kushikamana kufanya jambo kama hilo. Maana ni wengi kweli wanaopitiliza kwenye masuala ya daku. Sasa kijana, imekuwaje wewe umekosa hata kanzu rafiki yangu, umevaa kipensi hivyo na umevaa kivesti hiyo, afu kizingatia mkononi umejichora tattoo, alafu unasema eti umekuja kutupigia masuala ya daku. Hivi tunakuamini vipi kama wewe kweli ni Muislamu kweli eh? Yaani kuhusu kanzu mjomba, nilianika jana usiku ameniibia. Si unajua watu imani kabisa hawana. Nilifua nguo zangu nikaanika pamoja na kibaraka share wakaiba. Ila siku zote wanasema imani inatoka moyoni. Kwa hiyo ndo maana mimi nikajiunga na ndugu yangu hapa, tuje kuwaamsha Waislamu wenzetu wasio wanapitiliza kwenye masuala ya daku. Na ndio maana kuna aya inasema wama halaktul jinna wal insan illa liyabudullah. Hakuna kiumbe chochote kinachopaswa kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu. Yaani nahisi kabisa mwanangu ni ustazi hiyo aya hauwezi kutokuijua kabisa. Kwa hiyo aya uliyoisema hapo nimeamini kweli we ni ustazi. Sasa naombeni muniimbie tu hata nyimbo mbili tatu za daku tuburudike walau kidogo, afu then tutaenda kula daku. Sawa ustazi, hamna shida ni kabisa, hamna shida katika hilo. Oya Kizibo, embu imba nyimbo moja nilokufundisha kula daku, tumburudishe ustazi hapa.
Aishe, unataka niimbe kale kanyimbo ulikonifundisha? Basi naombeni mtege mashikio yenu. Mwezi wa Ramadhani mtukufu, mshelebeko utakiwi kula mchana. Mshelebeko shema shaumu kikubana. Mshelebeko inabidi ule bwana. Mshelebeko we dada lova kimini na ulisho kimwi imepima. We na ulisho kimwi imepima. We poyoyo poyoyo anatutega huyo. Poyoyo poyoyo anatutega huyo. We bibi wa mabibi anabanda na bangi anavuta. We babu wa mababu anabanda na bangi anavuta. Hawafanani, hawafanani na shishi, hawafanani na shishi. Wao wanavuta bangi, hawafanani na shishi. Shishi tunaenda shule, hawafanani na shishi, hawafanani, hawafanani na shishi.
Oya Kizibo, unaharibu mwanangu, nyimbo gani nilokufundisha hiyo? Oya, unaimba nyimbo gani mwanangu? Oya, mbona unajisahau? Unajua tumekuja kufanya nini hapa mwanangu? Nyimbo gani unayoimba? Mbona unaleta uhuni mwanangu? Nyimbo gani sasa hiyo? Mimi nimekufundisha. Oya, We Kizibo, oh, nyimbo gani hiyo mwanangu unaimba sasa?
We dada kimini na ulichokimwi imepima.
We Kizibo, Kizibo, unaimba nyimbo gani hiyo sasa mwanangu?
We na ulichokimwi imepima, we poyoyo poyoyo.
We Kizibo mwanangu, jamani kashaharibu sasa. Aise, sasa huo tunalotiana ni utani. Na nilijua tu kwa nyie ni wauni. Na ninahisi nyie ndio wezi wa kuku wangu. Kila nikiamka idadi ya kuku wangu nahisi wanapungua. Mimi nitaka nishangae, mashehe gani mna tatu mikononi? Mtu kavaa kipensi pamoja na mwenzi wote mmevaa vipensi afu mnaongopa ni mashehe. Mmepanga mipango ya kufanya kama mnapiga kula kula daku, kumbe nyinyi ni wezi. Mkifika kwenye nyumba za watu mkikuta watu hawajaamka, mnafanya harakati zenu za kuiba. Nyie ni wezi na nitaitia wizi sasa hivi nyie. Nyie ni wezi. Nitapiga mioyo sasa hivi kwa ninyi ni wezi. Angalia sasa kama nyimbo gani mnaimba, si uuni kabisa huo. Eti sijui we dada sijui ulivaa kimini sijui nini. Wewe unaonekana wewe muuni kabisa wewe. Tokeni hapa. Nyie wezi nyie, toka hapa. Wezi. Wezi wapo huku nyumbani kwangu. Jamani wezi. Wezi wapo huku. Wezi. Wezi jamani. Wezi. Yote haya kantaka Kizibo. Tushaisha sie.
God have mercy upon us.